Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu, waheshimiwa mabalozi mlioapishwa na mabalozi wengine mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu watumishi wa serikali, ndugu na jamaa za mabalozi walioapishwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim aliyeturuzuku uhai na kutupa afya ambayo tumewezesha leo kukutana hapa. Pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo mawili. Moja, kwa kuwateua mabalozi hawa ambao wamewaapisha, na pili, kwa imani kubwa ambayo umewapa wao na kwa wao wizara yetu. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nikutakie wewe mwenyewe heri ya mwaka mpya wa 2020. Mwenyezi Mungu Rahimu azidi kukubariki na kukulinda, akupe neema, na hasa katika huu mwaka wa tano wa urais wako ambao kwa hakika katika sekta zote, iwe ya mambo ya nje, iwe kilimo, iwe miundombinu, iwe kila sekta, Mungu ametenda maajabu makubwa kupitia kwako. Na naamini kabisa mabalozi hawa wanakwenda kuanza mwaka katika shughuli zao wakijua huku nyumbani wametoka nyumbani kwenye neema, nyumbani kwenye mavuno, lakini neema na mavuno hayo yamekuja kwa juhudi kubwa ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeifanya. Na ingekuwa ni ibada, basi leo ningeimba Jubilate Deo, yani zaburi kuu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Zaburi ya 100. Na nasema hivyo kwa sababu ndani ya hawa uliowaapisha yuko kasisi. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kuwateua na kuwaapisha wafuatao kwenda katika vituo vifuatavyo. Meja Jenerali mstaafu Gaudens Salim Milanzi unamtuma kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Dr. Modestus Francis Kipilimba, Mheshimiwa Rais, imekupendeza aende kukuwakilisha katika Jamhuri ya Namibia, yaani kwenda kufungua ubalozi mpya katika Jamhuri ya Namibia. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua Mchungaji Profesa Emmanuel David Mwaluko Mbena kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Zimbabwe. Na Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua na kumtuma Dr. Benson Alfred Bana kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa uteuzi huo na kwa kuamini wafuatao. Kwenu mlioteuliwa kwenda katika nchi hizo, awamu ya tano katika uhusiano wa kimataifa imeweka umuhimu mkubwa sana katika uhusiano na nchi za bara la Afrika. Nanyi mnakwenda katika nchi tatu ambazo Mheshimiwa Rais mwaka jana alizitembelea na kuna mambo ambayo amekubaliana na marais wa nchi hizo mnazokwenda. Meja Jenerali Milanzi katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya wakati wa ziara yake kule, pamoja na mengi mengine, ni kuhusu swala la ufundishwaji wa lugha ya Kiswahili ambao tayari Afrika ya Kusini wamekwisha tangaza na wanaanza. Naomba nitembee nuruni, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Fursa hiyo ilikuwa imetuteleza na ilikuwa imeangukia mahali ambapo kwa hadhara hii nisiseme, lakini kila mmoja anaifahamu. Isingekuwa juhudi binafsi za rais Alipokutana na rais wa Afrika ya Kusini, bahati hiyo ilikuwa imetupita. Na niwe mkweli, fursa hiyo ilikuwa imetupita sio kwa sababu yoyote ile, ni uzembe wetu wenyewe. Uzembe wetu wenyewe. Kiswahili wengi sasa wanakimanya, na unakokwenda ndugu yangu, walimu wengi wa Kiswahili ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari wamekwisha tangaza. Naomba utakapofika kituoni, kazi ya kwanza kutafuta miadi ukutane na waziri wa Basic Education wa South Africa ili jambo hilo tulikamilishe kabla ya mwezi wa pili, tujue maendeleo ni nini, na kama kuna lolote linalohitajika kutoka nyumbani tulifanye haraka sana, ili juhudi binafsi ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa Rais Cyril Ramaphosa kuhusu Kiswahili tusifanye makosa mara ya pili kukosa fursa hiyo. Itakuwa ni muhali hilo likitokea. Lakini na mengine mengi ambayo tutapata nafasi ya kuongea, ya kufuatilia, yanatokana na ziara ya Rais Afrika ya Kusini, lakini ziara ya Rais Cyril Ramaphosa hapa. Moja ni kuhusu ushirikiano wa shule ya msingi ya Chief Albert Luthuli Mazimbu na shule ya msingi yoyote kule Afrika ya Kusini. Naomba hilo pia ulifuatilie, na mengine tutaambiana ofisini. Kwa ndugu yangu Dr. Modestus Francis Kipilimba, tunaanzisha ubalozi mpya Namibia, ambao pia yalikuwa ni maamuzi halali ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Rais ana executive powers kuanzisha ubalozi Namibia, ambao mpaka sasa ulikuwa unatuhudumiwa na Afrika ya Kusini. Tunaamini kabisa unakwenda kuanzisha kituo muhimu, na sisi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa wakati mwafaka tunayo mapendekezo ambayo tutamfikishia Mheshimiwa Rais, balozi aliyoko Namibia pia asimamie nchi gani. Nisiseme hivyo mpaka tutakapopata ridhaa, lakini ni nchi muhimu na wanakusubiri kwa hamu. Na kabla ya kuapishwa kwako, mimi na katibu mkuu pamoja na kaimu balozi wa Afrika ya Kusini tumekwisha chukua hatua za kuhakikisha nyumba ya wewe kuishi inapatikana na ofisi ya kuanzia inapatikana, ili baada ya kuapishwa tusicheleweshe kwenda kwako Namibia. Lakini ni nchi muhimu, na kwa huko Mheshimiwa Rais alipotembelea kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana katika uvuvi wa bahari kuu ambako wenzetu wamepiga hatua, katika mambo ya nyama, uchinjaji wa nyama ng'ombe ambako wamepiga hatua, mambo ya sisi kuwauzia nafaka. Mheshimiwa Balozi, naomba hilo tulifuatie. Profesa Mbena, unayekwenda Zimbabwe. Zimbabwe imekuwa ni nchi muhimu sana, na ziara ya Mheshimiwa Rais Zimbabwe ilikuwa ni ya faraja kubwa kwa wenzetu wa Zimbabwe, hasa ukichukulia kwamba wamewekewa vikwazo. Na tumekubaliana katika SADC kuhakikisha kwamba tunapiga kampeni vikwazo vya Zimbabwe viondoke. Pamoja na hali hiyo ya vikwazo, Zimbabwe ina fursa nyingi za sisi Tanzania kufanya nao biashara katika maeneo mbalimbali. Lisimamie hilo. Na kama nyote nilivyowaambia, nataka wala sio naomba, nataka ndani ya mwezi mmoja baada ya kuwa mmeripoti vituoni kwenu, mtuletee ripoti ni maeneo gani ya fursa ambazo tunaweza kuzitumia Zimbabwe, iwe ni samaki, iwe ni nini. Dr. Bana, unakwenda Nigeria, unamwakilisha rais katika nchi nyingine 16. Ni eneo kubwa sana la Afrika Magharibi ambalo nalo pia saa hizi tunahitaji kuliwekewa mkakati. Mheshimiwa Rais, ni kushukuru uliponituma kumwakilisha waziri wa fedha Abidjan. Tunayo mambo mengi ya kujifunza kwa wenzetu wa Ivory Coast, kwa mfano katika swala la korosho. Mheshimiwa Rais, wao kwa mwaka wanazalisha tani 750,000 za korosho. 750,000 za korosho. Sisi nadhani 250,000 za korosho. Na tulikwisha anza mazungumzo na waziri wa kilimo wa Ivory Coast nilipokwenda, waziri wa mtangamano wa Ivory Coast nilipokwenda, tufuatilie jinsi ya kushirikiana nao katika swala la korosho, hasa kwenye kuongeza thamani ya zao la korosho na mikakati ya uuzaji wa zao wa korosho.
Na kwa upande wa kahawa, wao wamefanya utafiti mkubwa sana wa kahawa, Mheshimiwa Rais, Ivory Coast, wa kuunganisha Robusta na Arabica. Nitashukuru sana ukifuatilia hayo. Mheshimiwa Rais, kwa kujua kwamba ana vituo vingi vya nchi 16, tunakamilisha andiko kuja kwako kupunguza baadhi ya vituo anavyovisimamia kuvihamishia kwa balozi wa Algeria. Lakini kwa sasa una nchi 16, nchi zinazozungumza Kifaransa na zinazozungumza Kiingereza, lakini Nigeria yenyewe, Ivory Coast ni nchi ambazo tungependa Mheshimiwa Rais sasa hizi tuimarishe mahusiano na kubadilishana uzoefu katika kilimo na hasa zao la korosho. Mheshimiwa Rais, najua yako majukumu mengine tena mchana wa leo wa kupokea hati za mabalozi, nisichukue muda wako mwingi. Nirudie tena kukushukuru sana kwa kutuongezea mabalozi wa kwenda kuhudumu katika nchi mbalimbali. Nami niwatakie kila la heri katika utumishi wenu, mkijua nyinyi mnakwenda kule kuwa wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Sihitaji kuambia mengi zaidi, na imani mtaifanya kazi mliopewa kwa moyo na nguvu zenu na akili zenu zote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante.